Nadhani tumetokea na shekhe wangu wakata akasema tusimame, watu wakasimama, na pengine kwa tabia za kimaumbile tulivyoumbwa, kuna mwingine akajisikia vibaya. Haya ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qiyami lilazizi alayya fardhu wa tarku fardhu ma huwa mustaqim. Anasema huyu mwanachuoni kwamba kumsimamia mtu mkubwa ni jambo la wajibu. Watu si wanasimama kwa ajili ya bendera bwana. Sasa hapa kaambiwa Sheikh Okata anaingia, usisimame. Bendera na Sheikh Okata, hebu weka katika kipimo cha akili. Kwa hiyo ukiwa unashindwa kumsimamia mtu ambaye aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kabeba dhamana ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa hujafanya jambo jema. Ni jambo ambalo ametuamrisha shekhe wetu wa kata kwamba tulifanye, na alhamdulillah kila alilolifanya kwa ikhlasi amepata thawabu. Yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema amewanyanyua daraja kati yenu nyinyi wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa utul ilma darajat, hata wale ambao waliopewa ilmu pia wamenyanyuliwa daraja. Kwa hiyo tumelifanya jambo la kheri, inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri, na haya tutayakuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nashukuru sana kupewa nafasi hii niwe msemaji, lakini kwa siku ya leo mimi sitakuwa msemaji sana, sababu sisi ndio tumewaita watu. Nishukuru tu nyote ambao mliohudhuria katika jalsa hii kwa ajili ya kumwombea dua mama yetu ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuma anasema yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, vihurumieni vile ambavyo vilivyokuwa chini ya ardhi na nyinyi mtapata huruma kutokana na vile vilivyokuwa juu ya mbingu, ni malaika. Kwa hiyo sisi tumechukua dhamana ya kumhurumia. Qur'ani zimesomwa na watu wakawa wanasikiliza, wakawa wanatoa sadaka. Hakuna jambo baya ambalo kuwa limefanyika, na ndio miongoni mwa mambo ambayo yanamfaa yule aliyekuwa amekufa baada ya kuwa sisi tuko hai. Sio kwamba mambo haya hayafai, mambo haya yanafaa. Utakuwa wewe hufai ukisema kwamba mambo haya hayafai, kwa sababu leo mtu anaenda kwa wakala, anaenda kupokea ima anaenda kutoa pesa ili atume kwenda Marekani. Huyu ni mtu tu katengeneza utaratibu ambaye yeye kaumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pesa zinafika Marekani, zinafika Uganda. Sasa huyu Mwenyezi Mungu aliyemuumba huyu ambaye anayefanya utaratibu kama huo atashindwa kufikisha hizi thawabu kwa aliyekufa? Naingia katika akili, ukisema haifai itakuwa ni tatizo. Kitaalamu tunasema haya ni mapungufu ya afya ya akili. Qad tunkiru al-ainu dawa shamsu min ar-ramad wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min as-siqat. Jicho likiwa bovu ni tatizo kuangalia angaza la jua. Hata mdomo uliokuwa na tatizo la malaria huwezi ukaona ladha ya maji na chakula, labda embe wabichi na kina malimao ndio utaona raha. Kwa hiyo vitu hivi vinafaa. Tunasema kwamba chochote tunachokifanya kwa ikhlasi kwamba kimfikie marhumu kinafika. Ikiwa wao wanasema haifiki, ni jicho bovu ambalo haliwezi likaangalia angaza la jua. Idha kunta la tadri walam takun billadhi yusailu man yadri fakaifa idhan tadri, ikiwa hujui jambo na ulizi kwa wale wanaojua utalijuaje? Jahalta walam ta'lam annaka jahilu, utakuwa ni mjinga na wala hujijui kwamba wewe ni mjinga. Famali bi an tadri annaka la tadri, nifanyeje nikujua kwamba wewe hujui ili nikufahamishe kama hujaniuliza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maelekezo yaliyokuwa mazuri Anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wale wajuzi ikiwa hamjui ili mpate kujua. Na Mtume akasema wasualu nisfu ilmi, kuuliza jambo ambalo hulijui ni nusu ya elimu. Haya ndiyo maelekezo. Kwa hiyo.
Na hadithi ya Saadi ibn Muadhi radhiallahu anhu. Saadi ibn Muadhi alisilimu mbele ya Mtume na elimu yake akaichukua kwa Mtume mwenyewe, sio kwa mtu mwingine. Saadi anasema, Saadi alimwambia, alikuwa na kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia hivi, ya Rasulullah, mata umiji wa ana ghaiban fahal atasadaqi laha, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mama yangu amekufa, wa ana ghaibu, kwamba mimi nilikuwa niko mbali, sikuwepo mazingira alipoifia mama. Fahal atasadaqi ala ummi, je, naweza nikamfanyia sadaka mama yangu? Saadi ibn Muadhi anamuuliza Mtume, na sisi hapo ndio tunachukulia hapo hapo na kuendelea na hili jambo. Mtume akamwambia jibu lake, akasema fatasadaqi ala ummika ya Muadhi, nenda akamfanyia sadaka mama yako ya Muadhi. Bado kuna bidaa tena hapo. Kama Mtume amemwambia Saadi ibn Muadhi, nenda akamfanyia sadaka mama yako, kuna bidaa tena hapo au kuna dhambi hapo? Maana yake kumfanyia sadaka mama yako ni sunna. Kumfanyia sadaka mama ni sunna, kama hivi alivyofanya bwana nyumba pamoja na ndugu zake, wakakusanyana wakafanya kwamba tufanye hili jambo. Katika ufasiri wa Qur'ani kuna bwana mmoja anaitwa Mujahid. Wale wanapita katika tafsiri za Qur'ani, kuna mtu anaitwa Mujahid. Mujahidi katika ile aya iliyosema fama bakati alaihim samaa wal ardhi, amesema maneno yafuatayo. Maneno aliyosema Mujahidi kwamba fama bakati alaihim samaa wal ardhi, akasema idha dafinu mu'minan, idha mata mu'minan fadafinuhu, akifa Muislamu na akazikwa mtu yule, anasema fa innal malaikata yastaghfiruna lahu min yaumi dafinu ila yaumi thalitha, kwamba malaika wanamtakia istighfari na rehma mbele Mwenyezi Mungu kuanzia siku ile amezikwa mpaka siku ya tatu. Tumeelewana hapo eh? Mpaka siku ya tatu, thumma yuawihim ila samaa, alafu anakwenda zao mbinguni, alafu anakuja wengine, wale wengine pia vile vile nao yastaghfiruna lahu, wanamtakia maghfira na rehma mbele Mwenyezi Mungu ila sabati na yami, mpaka siku saba. Siku saba wako tu pale, malaika wanasema Allahumma ghafir lahu warhamhu mpaka siku ya saba. Wa min sabati na yami ila arbauna yauma, na kuanzia siku ile ya saba wanaendelea mpaka siku ya 40. Leo si ndio siku 40 jamani? Sasa je, hapa mabwana tumekwenda tofauti au tumekwenda na kitabu? Tumekwenda na kitabu, si ndio shekhe? Au sio shekhe wangu wakati? Tumekwenda sambamba na kitabu. Sisi ile kazi yetu kuwatakia maghfira, kwa sababu Mtume ametuelekeza. Kuacha maimamu, Mtume mwenyewe katuelekeza tufanye namna hii. Andiko jingine linasema inna arwahul mu'minin, hakika roho za wale watu waliokufa na imani, yasiluna ila masakinu ahluhum min yaumi thalitha baada dafinuhum, Kwamba roho za wale waliokufa zinafika katika makao ya watu wao baada inapofika siku ile ya tatu. Wayantadhiruna minhum sadaqati wa duai wal istighfaru lahum, zinafika zile roho katika makao ya watu wao siku ya tatu, zinangojelea istighfari na dua wa sadakati, pamoja na sadaka, walqiraati, pamoja na visomo vitakavyosomwa. Baada hapo vichukue, yani wao wanachokwenda kungojelea pale haziende kuangalia yale majumba wala mali, zinakwenda kungojelea vitu hivi nilivyovitaja. Na pia vile vile ikifika siku ya saba, hilo andiko linaendelea hivyo hivyo mpaka siku ya 40, kwamba ina arwahu lmuminuna yansiluna ila masakin ahluhum yawmu thalithu ba'da dafinuhum wa yawma sab'atun ba'da dafinuhum wa yawma al-arba'una ba'da dafinuhum, na pia mpaka siku ya 40 baada ya wao kuzikwa. Tuko pamoja eh? Haya, tukitoka katika hilo, andiko jingine linasema, ustazi vumilia, maiki nakupa isikwai umaga kamera wote ufanye kai kai. Baada hasi anapigwa majungu kule pembeni. Sasa ngoja tuiweke wazi ili kila moja awe na msimamo. Pia vile vile kuna ule utaratibu Waislamu wameuacha wa leo. Kuna utaratibu ulikuwa ukifanywa zamani na wazee wetu na mashehe zetu, kila inapofika Ijumaa au Lailatul Jumaa, mtu anakaa anawarehemu maiti wake. Jambo hili mabwana linafaa na tuendelee nalo. Huko nyumbani kwako wewe Ijumaa imekufika, basi kumbuka Mtume anasema inna arwahul amwat yasluna ila masakin ahluhum wayantadhiruna minhum sadaqati wa duai wal istighfaru wal qiraati, kwamba roho za wale waliokufa zinafika siku ya Ijumaa au usiku wa Ijumaa katika makao ya watu wao, kwenye nyumba za ndugu zao, zikiwa zinangojelea kwamba hao ndugu zao watoe sadaka, ili sadaka zile waweze kuondoka, yani thawabu za sadaka waondoke nazo, thawabu za dua waondoke nazo, thawabu za istighfar. Ndio maana tukisoma hapa Qur'ani tunasema Allahumma awsilu thawaba ma qara'na min alquran alazim hadiyatan minna ila abdika fulani bin fulani liyakunu fidalahu min nar. Ukisha kusema namna hiyo, Mungu anapeleka zile thawabu, wala hakuna hata mushkili hapo.